Swala la usafi wa mazingira, baadhi ya maeneo nchini kwetu yameathiriwa sasa hivi na kipindupindu. Sasa sisi kama sehemu ya Tanzania, mwaka jana kipindi fulani tulipata changamoto kidogo ya ugonjwa wa kuharisha na kutapika, na tulipopita pita kwenye baadhi ya maeneo inaonyesha kuna baadhi ya wananchi wetu hawana vyoo. Hawana vyoo. Mtu ana nyumba yake nzuri, ameiwezeka vizuri, lakini haina choo. Sasa unamshangaa mtu anatoka humo mtanashati, lakini kumbe choo hana. Sasa unajiuliza anaenda wapi? Hilo sasa majibu mimi siwezi kuwa nayo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wenyeviti wa ODC kuhakikisha tunawahamasisha wananchi wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa na vyoo vilivyo safi na salama na vitumike. Kuna maeneo nilipata taarifa kidogo, sina uhakika sana, kwamba kuna kamila kwamba wazee hawawezi kushare vyoo na wakamwana wao. Sasa kama choo kiko ndani, sasa sijui ni mzee anatoka au inabidi mkamwana ndo atoke, mimi sijui. Sasa hizo mila zilishapitwa na wakati. Kwenye mazingira ya sasa hivi, zamani wazee wetu huko mapori yalikuwa mengi. Akiona mambo yamembana, anachukua jembe, anachukua na shoka, anajifanya kama anaenda kutafuta vitu huko msituni nini, anaenda kumaliza kazi zake, alafu anarudi anapiga na mbuzi wake, yuko comfortable. Sasa leo mapori yako wapi Tarime hii? Wewe unang'ang'ana tu na mila kwamba wewe siwezi kujisaidia choo kimoja na mkamwana. Na kama ni hivyo, siku hizi kuna kama unajenga nyumba yako, si unakuwa na master bedroom yako wewe mzee, unamalizia huko kwenye master bedroom yako, au wakamwana wako na watoto wengine wanaendelea huko kwingine. Kwa hiyo tuwahimize wananchi wetu kuwa na vyoo vilivyo safi na bora na vitumike. Vinginevyo tukikumbwa na hiyo changamoto, kwa kweli tutakuwa na mazingira magumu. Na sasa hivi ni hali ya mvua hii, tunaweza tukawa na hali ngumu sana. Tuendelee kuwasisitiza wananchi wetu na kufanya usafi kwa mazingira kwa kawaida, kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi na yanakuwa salama. Lingine ni kuhusiana na swala la masuala ya lishe.
Waheshimiwa, leo tumehitimisha. Sasa twende, wakati bajeti ikifikia wakati wake, tushirikiane kila mahala mradi ulipo, ili kusudi twende pamoja tumalize miradi kabla ya mwaka husika kukamilika. Na hata miradi inayoendelea, kuna maeneo ambayo tayari miradi ipo, lakini kuna maeneo mengine fedha zinazidi kuja. Kwa hiyo tupambane, ukipata fedha fuatilia, ukiona kuna tatizo wasiliana na mkurugenzi ili tuone namna gani tunaweza tukawa tunatatua tatizo kwa haraka. Tusikubali kukaa na fedha zinakaa mwezi, miezi miwili, hakuna chochote kinachoendelea, inakuwa sio vizuri. Sasa ninyi mko maeneo ambayo kila kitu mnafahamu kuliko hata sisi. Kwa ukiwa ni eneo la kata, unajua kila kitu kilichoko hapo, ni rahisi sana kufuatilia, alafu ukatupa taarifa tukaenda pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nikupongeze kwa namna ambavyo umeweza kuendesha kikao kisayansi. Umetumia muda mfupi sana. Nilikuwa najaribu kuangalia, sidhani kama dakika 20 zimefika. Hizi dakika zingine zimeongezeka tu na maelezo ya mheshimiwa mbunge labda na, lakini kwenye budget umetumia muda mfupi sana, na hiyo ni kwa sababu tushapitia kwenye kamati, tumechambua kwenye kamati vizuri. Kwa hapa tunakuja kuhitimisha, kwa sababu wote, kila mjumbe ni mjumbe wa kamati mojawapo. Kwa hiyo ndio maana kuleta shida, kwa sababu kule tulikuwa tumeshamaliza kila kitu. Nashukuru sana, naomba nikukaribishe uweze kufungia kikao chetu. Asante.